Hali gani mpenzi mtazamaji wa Baba Sam the King Tanzania TV channel, karibu tena katika makala zetu zile zile ambazo tumezoea kuwaletea ambazo zinaitwa Jifunze Kiha, na leo tunajifunza kwenda haraka, yaani neno haraka kwa Kiha huwa linatumikaje? Neno haraka wana, neno haraka kwa Kiha linatumika kwa maneno mawili ambayo nimefanyia uchunguzi na kuweza kuyaona. Kwanza kabisa, mwongozaji wa makala hii ni mimi mwenyewe Bichubira Yega ambaye mnaendelea kunisikiliza katika makala hizi. Linatumika katika neno hilo linatumika mara mbili. Lenyewe kwa Kiswahili manake ni haraka, lakini kwa Kiha ukitaka kuzungumza haraka manake unasema ningoga. Ehe, ndio maana unaweza ukasikia kuna watu ambao wanasema kora ningoga. Manake wakimaanisha kwamba fanya haraka, lakini kuna wengine ambao wanaishi katika tukisemea kwamba wale Waha ambao tunawafahamu kutoka Gakonko, wale ambao tunawaita Wayungu, Waha wa Kiyungu wale wanasemaga bwangu, maanake wakimaanisha kwamba kora bwangu. Maanake akishakwambia kora bwangu, maanake anamaanisha kwamba fanya haraka. Kwa hiyo neno haraka maanake ni bwangu, au unaweza ukaliita ningoga, kora ningoga. Umeona? Kwa hiyo hapo ni maneno mawili ambayo kwa Kiswahili tunaita haraka. Fanya haraka maanake kora ningoga, kora bwangu. Umeona? Kwa hiyo yote yanakuwa yana maana neno bwangu pamoja na ningoga, yote yana maana ya neno haraka. Ulikuwa nami kama kawaida Bichubira Yega katika hizi makala ambazo naendelea kukuletea za Jifunze Kiha. Nikuage niseme kwa heri mpaka hapo tena tutakapokutana katika maneno mengine. Kwa heri kwa sasa.